Kundi lilivyo na aina ya mechi ilivyokuwa, uzito ambao yuko nao Ahly, ukipata pointi moja maana yake umepata pointi ya muhimu, pointi ya thamani. Kauli yangu ya mwisho ambayo niliwaambia atakayebahatika kumfunga Ahly kwenye hili kundi letu, aidha kwake au kwao, huyo mtu ana chance ya kwenda quarter final kwa asilimia 70. Leo mmeshuhudia ilivyokuwa ngumu kupata pointi tatu mbele ya Al Ahly. Tumechukua pointi moja, hesabu ziko wazi, imebakia kwetu katika michezo miwili iliyokuwa mbele kwenda kupambana kupata matokeo ya kutupeleka hatua robo fainali. Kila mwana Yanga aliyekuja leo hapa ameridhika, na tunaamini tunazo dakika 180. Dakika 90 za kwanza zitapigwa Rabat kule Morocco, tunakwenda kucheza na FAR wakiwa hawana mashabiki. Ni gemu ya maamuzi, tunakwenda kuicheza pale inshallah tarehe 7. Baada ya hapo tuna mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na chama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, leo tumepata pointi muhimu. Ni jukumu la players sasa kujiinua na kwenda kupambana kwa jasho lote kwenye mechi mbili za mwisho tuweze kufuzu kwenda robo finali. Kundi lilivyo na aina ya mechi ilivyokuwa, uzito ambao yuko nao Ahly, ukipata pointi moja maana yake umepata pointi ya muhimu, pointi ya thamani. Kauli yangu ya mwisho ambayo niliwaambia atakayebahatika kumfunga Ahly kwenye hili kundi letu, aidha kwake au kwao, huyo mtu ana chance ya kwenda quarter final kwa asilimia 70. Leo mmeshuhudia ilivyokuwa ngumu kupata pointi tatu mbele ya Al Ahly. Tumechukua pointi moja, hesabu ziko wazi, imebakia kwetu katika michezo miwili iliyokuwa mbele kwenda kupambana kupata matokeo ya kutupeleka hatua robo fainali. Kila mwana Yanga aliyekuja leo hapa ameridhika, na tunaamini tunazo dakika 180. Dakika 90 za kwanza zitapigwa Rabat kule Morocco, tunakwenda kucheza na FAR wakiwa hawana mashabiki. Ni gemu ya maamuzi, tunakwenda kuicheza pale inshallah tarehe 7. Baada ya hapo tuna mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na chama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, leo tumepata pointi muhimu. Ni jukumu la players sasa kujiinua na kwenda kupambana kwa jasho lote kwenye mechi mbili za mwisho tuweze kufuzu kwenda robo finali. Wazo la kwanza ni kupata pointi tatu. Unapocheza nyumbani dhidi ya Al Ahly ukipata pointi moja unasema alhamdulillah. Ndio kuna kucheza nyumbani unacheza na mtu yoyote tu kawaida kawaida, lakini unapocheza nyumbani afu cheza na Al Ahly una aim pointi tatu, lakini ukipata moja unatakiwa ushukuru. Ni watu ambao wapo kwenye daraja kubwa, wana wachezaji wenye quality kubwa, wanaweza kucheza game katika mazingira yenyewe mkaona ya kawaida, lakini wachezaji wao kubwa wanaweza kuwasaidia kuhukumu baadhi ya matukio. Kwa hiyo tupongeze sana players wetu na naamini hakuna aliyeondoka leo kichwa chini. Yes, inaumiza kutokutumia home ground advantage, lakini mpinzani akiwa Ahly unapata pointi moja, unaondoka ukiwa kichwa juu, ukiamini safari ya kwenda kupambana mbele bado ipo. Mechi ya Morocco kila tokeo lina hatima yake. Ukipata sare ina hatima yake, ukipoteza kwa idadi kubwa ya magoli ina hatima yake, ukishinda ina hatima yake. Kwa mechi ya FAR Rabat ina kila result, mechi dakika 90 inamalizika, yaani mechi imeisha, unachokipata kina hatima ya kundi lako. Kifungwa goli zaidi ya mbili tatu, tayari kuna hatima nyingine kwenye kundi lako. Ukifungwa goli moja kuna hatima nyingine, ukipata sare kuna hatima nyingine, ukishinda kuna hatima nyingine. Kwa hiyo ni mechi muhimu kweli kweli. Fahamu Damaro ameingia dirisha hili dogo, ana session chache uwanja wa mazoezi na wenzake. Kwa hivyo anapocheza bado anaendelea kujitafuta kuingia kwenye chemistry nzima ya timu. Kwa hiyo tunampongeza na tunaamini ana nafasi ya kuimprove zaidi kuendelea kuimarisha eneo la kiungo wa ulinzi. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni, ana qualify kucheza mchezo unaofuatia. Kwa hiyo itabakia kwa mwalimu kuangalia logistics zake, training zake, kama anaweza kutumika kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat, lakini kikanuni, taratibu, ana qualify kabisa kucheza mchezo huu.